Kenye kutoka maeneo yote ya habari kenye kenye na kipindi Kurunzi ya Lugha hapa mtandaoni. Tuendelee.
Kamwinukia wima
Nahodha wako mpya huyu atakuwa anakupeleka kuanzia Jumamosi.
pate kumuandama, fadhila na ihsani hatozikumbuka tena.
Tunapumua kidogo, tukirudi tutakuwa tunakuletea kitengo cha maneno tete bwana, maneno ambayo kwamba labda umeyatumia vibaya, ili lifaa litumike hapo, umetumia hapa, bwana atarudi nayo.
Nawe ungali mzima atiaje hapa, oya ni aje hapa.
Baada ya hapo tutakuwa tunazungumzia gwiji wa leo ambaye ni Raila Odinga. Tutakuwa tunataja baadhi ya mambo ambayo tunamkumbuka nayo. Tutakuwa tunataja vitu ambavyo hatutawahi sahau katika maisha yetu na mtagusano naye.
Bismillahi na mlipokwenda Kiboje,
Vile vile tutakuwa tunakupatia wewe nafasi tu ya kusema moja mbili ambayo unamkumbuka aliyekuwa kwa waziri mkuu.
salika kwetu Bweji unapaje,
Kumbuka atazikwa kesho, siku ya Jumapili kama alivyokuwa amesema mwenyewe kwamba azikwe masaa 72 baada ya kufariki.
tamfunga vibwebwe
Na nadhani ni vitu ambavyo watu wanafaa wafanye, uzikwe hata siku moja, hata masaa tu baada ya kufariki, hamna haja.
Naam.
abiria tutapandaje? Ati aje hapa, asemaje hapa, oya ni aje hapa, asemaje hapa, oya ni aje hapa, asemaje hapa. Nasema na kina kaka nyie mliokuja tizama, nasema na kaka zangu
Bwana atakuwa anajipanga na maneno tetanishi ambayo kwamba yanakusumbua
mwaona kafaidi sana, tuna mashaka makubwa sana.
katika pitapita zako za kila siku umeyatumia labda na imekuwa tabu sana kuielewa, leo utayasikiza.
We ushauri unaporudi kazini nyumbani vitoto sana
Haya, kwa hiyo karibu tena, karibu tena, tuendelee.
paka we melalia
Abu, kama uko tayari tuingie kwenye kitengo kingine cha maneno tetanishi ambayo kwamba bwana yanasumbua sana katika kuyatumia, na katika lugha ya Kiswahili lazima tunakutana nayo, lazima tunayatumia.
sie sokoni hata basi kakusanye mihogo mabirika na nyanya na vitoto vilipofurahi sana,
Kama uko tayari Abu?
Naam, nafikiri kidogo tu.
kama hukustahimili mke mwana ati aje hapa, aje hapa, oya ni aje hapa,
Aha. Tunamsikia hapo Isa Matona bwana anasema aje tuhangaike naye bwana.
oya ni aje hapa, aje hapa,
Mziki mtamu sana, taarabu inaponya roho.
Nimekuwa nafuatilia jana pia kama familia ya taarab, kaswida na Waislamu kwa ujumla,
Laiti kama ni
Naam.
jana tumepata pigo.
dini ushehe ungelipata, laiti kama ni dini ushehe ungelipata, ungepewa misikiti na uimamu ukazidisha, ungelikuwa wali dada ukajiteka lakini kumbe haramu kwako unachokipata, atiaje hapa, aje hapa, aje hapa, oya ni aje hapa, aje hapa.
Nimemuona dada yetu Chui jana ameaga bwana. Kwa hiyo ni pigo sana kwa Waislamu na kwa waimbaji wa kaswida na taarab hasa wa Zanzibar na vile vile wa Mombasa, kwa sababu amekuwa akifanya sana makongamano na ni mmoja wa watu ambao kwamba wanaipenda sana lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni pigo na tunawatakia heri na afueni ya haraka kwa wale wote walioumia na msiba huu.
Wengine hapa tunao leo sisemi majina yao, wengine hapa
Haya Abu,
Naam.
tunao leo sisemi majina yao,
twende kazi.
Mpenzi mtazamaji wa Kishazi TV, leo katika kitengo cha vitate,
wajibanza vipembeni kazi kusema yao, nami nitawatizama leo.
nafikiri vitate wengi wametagusana navyo, hasa mwanafunzi wa shule ya upili tumekuwa tukitagusana navyo.
Aha. Mhm.
Haya ni maneno yanayotatanisha au yanayotatiza tunapotamka, maneno yanayotatanisha kwenye matamshi.
Mhm. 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 Mhm.
Namaanisha vipi naposema hivi? Haya ni maneno ambayo badala ya kutaja neno fulani utajipata umetaja lingine kwa sababu tu ya labda mkorogano wa ala za utamshi.
Mhm. Aha. Mhm.
Haya maneno ni mengi sana katika lugha ya Kiswahili, na maneno haya wengi wamekuwa limekuwa tatizo sana kwa wengi, hasa wale wanao labda wameathiriwa na lafudhi au tuseme kuna maumbile pia, lakini kijumla vitate ni mambo ya kawaida kwa sababu mwanadamu lazima ulimi uteleze.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Baadhi ya maneno haya ni kama vile mtu atataja neno choka badala ya kutaja joka, amemaanisha nyoka mkubwa, lakini kwa sababu ya kuteleza au kwa ajili ya uwepo wa vitate, ulimi huenda ukateleza akataja choka.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Kwa mfano ndugu zetu kutoka maeneo ya magharibi, mara nyingi kuteleza ulimi, nafikiri utampata mtu atamaanisha hivi vitate vinanikumbusha mwalimu wangu mmoja, sitamtaja jina. Alikuwa akitufundisha lugha ya Kiingereza. Sasa huyu mwalimu angekuja kwa ile mambo ya imla, atakwambia dictation kwa Kiingereza, atakwambia andikeni neno talk. Talk. Anakwambia talk of an animal, not talk for talking. Sasa hapo usipomuelewa utaandika talk ya kuzungumza na yeye amemaanisha dog. Unaona sasa jinsi vitate vilikuwa vinakuja. Naam, maneno kama hayo ni vitate. Kuna neno kama fua na vua. Vua ni to fish au kutoa samaki majini au kutoa nguo. Unavua, unapo kile kitendo cha kutoa nguo mwilini
Ni kuvua.
Na kufua kumaanisha kuosha. Sasa utajipata mtu anazungumza kwenye mazungumzo yake, anatumia neno fua, nimefua nguo yangu baada ya safari. Sasa atakuchanganya, utajua amefua kumaanisha au kuosha Sasa ndio ujio, ndio athari ya vitate.
ameosha ama ametoa.
Vile vile kwanza kabla hatujaendelea kwa vitate, kuna baadhi ya mambo ambayo yanachangia kuwepo kwa vitate katika matamshi ya binadamu. Mambo haya yanasababishwa vitate ikiweza kumbuka kwamba yanasababishwa na sauti ya mwanadamu. Ni katika sauti ndipo tutasikiza vitate. Huwezi ukasikia vitate kama mtu hajazungumza. Ni katika matamshi ambayo yanakuja tunayasikia kwa sauti. Haya, jambo la kwanza linalosababisha kuwepo kwa vitate ni mgusano wa hewa. Hewa inapopita katika njia nyembamba na kusababisha mgusano. Kwa mfano, umetaka kutamka neno baba na ukalipa nafasi ndogo ya kupita hewa ikapata papa.
Linatoka likuwa hivyo.
Mgusano wa hewa. Mgusano wa hewa, yani hewa inapopewa nafasi ndogo na hiyo nafasi huwa neno linalotaka kutamkwa huwa linahitaji hewa nyingi na nafasi nyingi. Sasa unapolipa nafasi ndogo ndipo inatokea kitate. Kuna sasa hapa kuna neno kama unapotaka kutamka sauti sa, sauti sa na sauti fa. Hizi sauti unapozipa nafasi ndogo, nafasi ndogo ya kutamka, utajipata umetamka kama ni sa, utajipata umetamka za. Na pia fa unapotamka unaipa nafasi ile hewa chache, utajipata umetamka va. Sasa mambo kama hayo. Vile vile kuna neno kama kuzuiliwa kwa hewa kwa muda. Hewa kuzuiliwa kisha kuachiliwa ghafla ikatoa mlipuko. Mfano sauti pa na sauti ta. Hizo ni sauti ambazo katika utamshi wake lazima hewa ishikiliwe alafu iachiliwe kwa mlipuko. Lakini unapokuja kuiachilia kwa ghafla utajipata umetamka sauti mbadala. Kwa mfano kama ni pa utajipata umetamka ba, kumaanisha umeachilia, hujaachilia hewa kwa wakati wake. Vile vile kuna neno kama kushirikiana kwa viungo vya matamshi. Mfano midomo yote miwili au ulimi na kaakaa kushikana. Mfano kinachojaribu kuelezea hapa ni kwamba unapotamka vitate alafu kukose ule ushirikiano wa ala za utamkaji kama midomo, kaakaa gumu na vile vile mambo kama ulimi. Kama hakuna ule ushirikiano mzuri, ndipo utamke neno la, lazima ulimi ushirikiane na kaakaa laini au kaakaa gumu. Ndipo utamke sauti ipi yoyote ile katika Kiswahili, lazima ala za matamshi zishirikiane, ndipo kuje na sauti faafu.
Kuweko na ushirikiano. Mhm. Aha.
Mambo kama hayo ni miongoni ya yale yanayosababisha kuwepo kwa vitate. Nafikiri kwa siku ya leo, msikilizaji, mtazamaji wetu, umeweza kujifunza 1, 2, 3, na tunasema kwamba hii ni Kishazi TV ambapo tunasanifisha lugha, tunahakikisha kwamba msikilizaji wetu anafaidika na kupata elimu inayomfaa zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
Shukrani.
Unaambiwa kwamba unapata elimu bila chembe na bila kulipia.
Naam.
Yani bure tu, umeingia mtandaoni unatazama, alafu unapata elimu yako hapo na mambo yanakuwa mazuri.
Naam.
Kabla ya hapo kuna mambo mengi ambayo umetaja na nadhani mtazamaji amefurahia sana kuyapata. Imekuwa kitengo cha vitate hivyo na ambayo utakuwa unapata kila wiki siku ya Jumamosi.
Kuwaga kwa heri mama, uambie karibuni, ufunge mlango aje hapa, aje hapa, oya ni aje hapa, aje hapa. Somu yake bi harusi Bonita Buriani, na kungwi lake harusi wote waje hapa uwanjani. Tuje tumfunze mwari malezi ya kizamani, unapopelekwa kwako
Haya, hali ndo kama hiyo. Tutakuwa tunarejea na kitengo cha gwiji ambapo tutakuwa tunamzungumzia hayati sasa Raila Odinga.
ukacheke na mumeo chumbani,
Vile vile unaweza ukatuma kauli yako, ni unamkumbuka kwa lipi, ni lipi amewahi lifanya ambalo hautalisahau toka leo hadi siku yako ya kiyama ikifika.
wanapokuja wakwe somu waweke barazani, wakaja mashoga zako sema nao dirishani, wakikuaga kwa heri mama uambie karibuni, ufunge mlango wako urejee kitandani, ukaisikia hodi mama ushungi uwe mwenda mumeo mama usimkere moyoni, kama ndiye bwana pita ya huzuni
Kitengo kinachokujia sasa hivi ni kitengo cha gwiji na tutakuwa tunamzungumzia Raila Odinga.
kicheka cheka na macho yawe.
Tutakuwa tunamzungumzia Raila Odinga ambaye ni mtu ambaye atatajwa sana na atakumbukwa sana na atakumbukwa sana. Kitengo ambacho kitakuwa kinakujia zaidi saa hizi tu, lakini kabla ya hapo tupate kitambulisho cha kitengo hicho.
Naishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Unipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi.
Ehe.
Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.
Baba alikuwa mcheshi sana.
Mcheshi sana, na mbali na kuwa ni mwanasiasa alikuwa pia mwanafasihi. Umeona ametaja bila kukosea, na tutaingia sasa kwenye wasifu wake, na kwenye wasifu wake baba, utakuwa unatueleza wasifu wake kwa kifupi, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaeleza ni kipi ambacho tunakumbuka kutoka kwake. Kabla ya hapo tutakuwa tunakumbuka tu ni nini tunakumbuka kutoka kwake. Mzee bwana, kumbukizi zake hizo, Baba Raila Amolo Odinga ambaye sasa ni marehemu.
Jana wewe, kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo.
Wa baba zama zake. Vitu kama hivyo tunavikumbuka sana. Baba Raila Amolo Odinga. Kuna wasanii mbalimbali ambao wamefanya vitu kumuhusu kama hiki hapa kionjo tu.
Ilikuwa uongeze hospitali na madarasa. Ai, Raila baba jamani, mapema umsalimu sana Kibaki, anamisiwa na Wakenya. Tai, usimfiche mpe imani, Jenzi bado twapambana. Usije sahau taifa letu limekumbwa na mashida kibao. Baba we, mambo bado magumu kwetu, afadhali hata ya jana ya kesho tuombe. Lala salama, pumzika baba yetu. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi, umelala lala salama, pumzika baba yetu.
Haya ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba tunavipata moja kwa moja ikiwa ni Oktoba hii 18, bado ni kwenye msiba huu. Tupate wasifu wa baba kwa kifupi kabla ya kuingia kwenye kitengo cha mashairi, tukiendelea kumaliza ukurasa wa Kurunzi ya Lugha.
Naam, mtazamaji wa runinga yetu pendwa ya Kishazi, Raila Amolo Odinga anapotajwa nafikiri wengi kuna mambo yanakuja akilini na mambo unamkumbuka kwayo. Nafikiri utakuwa utuorodheshea pale kwenye comment section, wewe unamkumbuka lipi kando na wasifu ambao nitakuwa nikikusomea nikikupa moja kwa moja kutoka hapa studioni. Naam, kwa manufaa ya mtazamaji wetu, nafikiri sote tunafahamu kwamba jina kamili la huyu bingwa ni Raila Amolo Odinga na halijawahi kubadilika au nini. Wengi tumekuwa tukimpa lakabu, mara Tinga, mara baba nini. Hayo yote ni hiyo yote ni lahaja, ni tukumpa tu lakabu, lakini jina lake halisi ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hasa kwenye eneo la kuzaliwa, amezaliwa Maseno katika wilaya ya Kisumu, mkoa wa Nyanza, Kenya. Lakini sehemu ya kuishi wengi tunafahamu anaishi kule Bondo. Naelewa. Bondo ndiko nyumbani pa makazi, hata wazazi wake wamekuwa wakiishi kule. Wazazi wa babake Raila ni Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya baada ya uhuru. Mama yake alikuwa Mary Ajuma Odinga. Na nafikiri umesikia katika moja ya sauti zake ambazo zimekuwa zikichezwa kipindi mamake Raila anaaga, Raila alikuwa kwenye kifungo na sijui watu walikosaje utu, hawakumpa angalau hata nafasi moja kumhudhuria msiba wa mamake. Hayo yote akiwa ni mambo ya dunia, hayo tumwachie Mungu. Safari ya elimu yake Raila, shule za msingi na sekondari. Raila alianza na Kisumu Union Primary School, akafuata Maranda Primary na baadaye Maranda High School kule Bondo. Baada ya hapo mwaka wa 1962 akahamia Ujerumani Mashariki, East Germany, kwa masomo ya ziada. Alijiunga na Herder Institute katika shule ya filosofia. Kimombo kiki, najua kimombo kikitafsiriwa kinakuwa na utata kidogo. Naam, alijiunga na shule ya filosofia ya chuo kikuu ya cha kunradhi kidogo, filosofia ya chuo kikuu cha kunradhi kidogo kwa hitilafu ya mitambo. Naam, chuo kikuu cha Leipzig, kujifunza Kijerumani, kumaanisha kwamba amekuwa mtaalamu wa Kijerumani vile vile. Kisha alihudhuria chuo kikuu cha Magdeburg Kusomea teknolojia. Hicho ni chuo kikuu cha teknolojia ambacho mnamo mwaka wa 1970 alipata shahada ya sayansi. Hapo unaelewa amesomea pia sayansi, uhandisi. Amekuwa akiashiriwa sana hasa hata wale wanaokuwa maadui zake kisiasa kwa kusema kwamba yeye taaluma yake ni uhandisi, ambapo hiyo ni taaluma aliyoipata kutoka kule mbali, yani mechanical engineering. Kazi ya awali na mengine. Baada ya kurudi Kenya mwaka wa 1970, Raila alifanya kazi kama mhadhiri katika idara ya uhandisi wa mitambo Chuo Kikuu cha Nairobi hadi mwaka wa 1974. Vile vile alihamia kwenye Kenya Bureau of Standard EBS, ambapo alipanda ngazi ya kufikia nafasi ya mkuu wa kundi, Group Standard Manager, au kama naibu mkurugenzi wa mwaka 1978. Pia alianzisha kampuni ya viwanda Standard Processing Equipment Construction and Erection Limited. Hiyo ni kampuni alianzisha. Baadaye ilibadilishwa jina kuwa East African Spec. Naelewa. Kampuni iliyohusika na uzalishaji wa mabomba ya gesi. Nafikiri hayo mambo kama hayo tumekuwa tukiyaona sana kwamba Raila amekuwa ni yani anamiliki kampuni ya kuzalisha gesi na shughuli zingine za viwanda. Vile vile kuingia kwenye siasa, hapo ndo mambo mengi yamefanyika ambapo Raila amejulikana kwayo. Nafikiri kwenye siasa, kwa kuwa mwana wa mmoja wa viongozi wakuu wa harakati za ukombozi ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga, Raila tangu utoto wake aliona mazingira ya kisiasa na utawala wa kikoloni na baadaye wa utawala wa kiimla. Sasa hayo yalimpa msukumo wa kukua kisiasa. Hivyo mwaka wa 1982 aliwahi kushtakiwa na kuhukumiwa kuwa na mahusiano ya jaribio la mapinduzi. Kwa kimombo wanasema coup d'etat. Amewahi kushtakiwa kwa kujihusisha hayo. Nafikiri hilo ndo tukio la kwanza kumjulisha Raila kwenye
Kwenye siasa,
ambapo alijaribu mambo ya mageuzi chini ya utawala wa hayati Rais Daniel Arap Moi, na baadaye kukamatwa bila kushtakiwa, yani alikamatwa bila kushtakiwa. Kumbuka hiyo ni kinyume na sheria, kukamatwa bila kuambiwa ni lipi, na vile vile haupitishwi kwenye mkono wa sheria.
Bila kushtakiwa.
Huko ni kukiuka katiba ya nchi. Vile vile kipindi alikamatwa kwa kipindi cha takriban miaka 6 kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1988. Muda mwingi alikamatwa tena kutokana na kampeni zake za kupigania utawala wa vyama vingi na haki za kiraia. Hili limejitokeza mwaka 1991 ambapo hili limeenda chini ya historia nyingi sana. Kwamba Raila amepigania multipartyism, yani uwepo wa vyama vingi nchini Kenya, na hiyo ndo demokrasia ambayo viongozi wengi wanaitamani sana, Ndio hiyo sasa, ndio ameileta uhuru ambao tunajisikia sasa hivi.
Na bado ipo mpaka saizi.
Napata wewe kesho hii utapata Lazizi amesimama kiti kule Pwani, anasema kwamba nimesimama kwa chama huru yani una uwezo wa kuja na chama huru, una uwezo wa kujiunga na chama chochote kama vile ODM, UDA.
Nimesimama fulani, chama huru.
Yani haya mambo aliyaleta Raila. Katika nafasi za ushindani, labda kwa haraka tu, siasa, Raila alijiingiza rasmi kwenye bunge kama mfuasi wa bunge mwaka 1992 baada ya kupigania swala la vyama vingi kwa chama cha Ford Kenya, Forum for the Restoration of Democracy in Kenya.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Ikitokea kwamba alikuwa amepigania demokrasia.
Mhm.
Alikuwa mgombea wa urais mara nyingi.
Aha.
Mwaka wa
Mhm.
1997 aliwakilisha NDP, hakuibuka mshindi.
Aha. Mhm.
Aliwakilisha kama mgombea wa urais lakini hakushinda.
Aha.
Mnamo mwaka wa 2008 aliteuliwa kuwa waziri mkuu.
Ehe.
Hiyo ndio tuseme hicho ndio cheo ambacho kimempa umaarufu zaidi.
Cheo kikuu zaidi. Mhm.
Hata sasa hivi anapofariki utasikia wengi wakisema kwamba kifo cha aliyekuwa waziri mkuu.
Aliyekuwa waziri mkuu.
Hapo ndipo alipokuwa waziri mkuu wa Kenya.
Mhm. Aha.
Ndio hiyo sasa. Alafu baada ya mzozo wa uchaguzi wa mwaka wa 2017 na mkataba wa utawala umoja National Accord katika kati ya Rais Mwai Kibaki wa enzi zile na Raila mwenyewe, alihudumu kama waziri mkuu kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2013.
Mhm. Mhm. Aha.
Unakumbuka enzi zile Raila alipo, sijui kama kulikuwa uhakika, mwaka 2008
Mhm. Nilikuwa lakini nilikuwa mchanga sana.
alitokea kwamba amekuwa mshindi na ushindi wake ukawa umebadilishwa, sijui, lakini nafikiri ndipo kukashuhudiwa mapigano ya baada ya uchaguzi, mapigano ambayo yameiporomosha nchi yetu sana kiuchumi, sio kisiasa, na yamesaidia katika ujenzi upya wa siasa ya nchi yetu ya Kenya.
Mhm. Ya uchaguzi. Aha. Aha. Mhm.
Vile vile mnamo sio mnamo na kunradhi, mara kadhaa amejiunga na au kuanzisha vyama vya upinzani.
Aha. Aha.
Chama kikongwe zaidi ambacho ameanzisha na bado kinahudumu mpaka sasa hivi ni chama cha Orange Democratic Movement ODM, chama ambacho hadi leo hii mtoto mdogo anakifahamu.
Mhm. Aha.
Ni chama kikubwa zaidi.
Mhm.
Alikuwa mgombea katika uchaguzi wa urais wa Kenya mara tano.
Mhm. Mhm.
Mara tano hakukata tamaa.
Hakukata tamaa mara tano hiyo.
Hakukata tamaa. Lakini leo hii vijana wenzangu, tunajaribu jambo mara ya kwanza, biashara, unaenda sokoni pale unauza mara mbili, wateja hawaji, lakini unakata tamaa, unaishia labda mihadarati, unaacha mambo kama hayo.
Unaacha. Unafunga kazi
Lakini kumbuka Raila Amolo Odinga yeye amejaribu kupigania kiti cha urais mara tano bila kukata tamaa, kumaanisha amepigania kuanzia mwaka wa 1900 vijana wenzangu 97 alijaribu, hakufaulu.
mara tano bwana. Ni miaka 25. Ehe. Ehe. Ehe.
Mwaka 2007 alijaribu, hakufaulu.
Hakufaulu.
Mwaka 2013 sote tuliona hayo, alijaribu, hakufaulu, akiwa wakati wa ule wa Jubilee na ndio hiyo sasa.
Alijaribu. Hakufaulu. Wakati wa Jubilee sasa. Yake wanasa. Alikuwa hapo, ilikuwa karibu sana.
Naam,
Nadhani ni wakati ambao walikuwa karibu sana, kuwa na nguvu sana wakati huo.
ndio hiyo sasa. Hapo bado alikuwa angali na ule msukumo wa kutaka kuiokoa nchi labda.
Aha. Aha. Mhm.
Vile vile mwaka wa 2017, kumbuka wakati wa kipindi Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta wanaingia muhula wa pili.
Aha. Muhula wa pili, na wakati huo ndo uchaguzi ulibadilishwa na ukarejelewa baada ya siku 60.
Naam, hapo sasa chini ya jaji Chief Justice Maraga, hapo ndo uamuzi ulifanyika, uchaguzi ukarudiwa, kwa kimombo wanasema rerun.
Nadhani kwa Maraga. Mhm. Mhm.
Vile vile amejaribu hivi karibuni, hivi majuzi, mwaka wa 2022 ambapo ilikuwa safari yake ya mwisho ya kujaribu kuwania urais, na kwa bahati mbaya au nzuri akabwagwa na rais wa sasa William Samoei Arap Ruto, na kutoka hapo amekuwa vile vile pia kabla ya kufa kwake amekuwa akitazamiwa kwamba huenda angesimama tena mwaka wa 2027 ili tu angalau kukionja kiti, angalau tu kujaribu kusimama kwenye mamlaka, angalau awape Wakenya alichodhamiria kuwapa.
Eh, na rais wa sasa. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Utasikia kwenye shairi ambalo tutacheza dakika 2-3 zijazo, mshairi ametaja kwamba Raila, siasa bila Raila itakuwaje?
Naam, naam,
Ni hamu ya siasa, ni ndoto tangu.
hapo ni pagumu zaidi.
Ehe.
Tumekosa dira kubwa sana kwenye siasa na sijui mwelekeo mpya wa siasa utachukua mwelekeo upi? Siasa nchini itachukua mwelekeo upi ikitokea kwamba hakuna kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga.
Mhm.
Nafikiri huo ndo mwisho wa wasifu wake.
Mhm.
Changamoto zake wengi tunafahamu, alifungwa hata katika moja ya sauti ambazo zimekuwa zikichezwa mitandaoni kwamba Raila anasema kwamba yeye kila wakati machozi yanamtiririka.
Ehe. Ehe.
Machozi hayo ni kutokana na kule kudhulumiwa, kule kupigwa, kule yale mateso alipokuwa katika chemba ya mateso ya Rais Moi, na ndo kwa sababu anatembea na handkerchief mkononi kila aendapo.
Sababu ya ehe. Haya, kimekuwa kitengo cha wasifu na nadhani umefaidika sana kwa wale ambao mlikuwa mfahamu, wale mlikuwa mnajua kwa Kimombo lakini Kiswahili hamjui, leo mmekipata. Haya, tutakuwa tunaingia katika kitengo cha ushairi. Tutapata shairi angalau moja kwa sababu tuna dakika kama 5 kabla ya kumaliza kipindi. Kwa hiyo tutapata shairi moja ambalo ni shairi ambalo mimi nahisi ndo shairi bora la baba. Nimemwona Hamadi Mwagarashi pia ana shairi lake nzuri, lakini nahisi hili la Mwinyi Bokoko limegusa kwenyewe na tutakuwa tunalicheza kwa dakika moja ijayo.
Wa uchungu wangu asema ongera mwanangu we ongera, na mimi mama ewe
Kumbuka baada ya hapo kulicheza hilo shairi, Abu atalizungumzia. Kumbuka pia ni mshairi, atalizungumzia kueleza vitu kadhaa ambavyo unafaa kujua kwenye shairi, alafu tutakuwa tunaita siku imekamilika. Haya, tulitafuta shairi lenyewe, shairi la Mwinyi Bokoko ambalo mimi nilivyosikia mara moja tu ni kitu ambacho kwamba kwanza nilishangaa, amepata wapi muda wa kuandika shairi kama hilo kwa muda tuliokuwa nao mfupi. Tulisikie shairi lenyewe hilo hapo.
Bismillahi qahari, kwa jina lake Rabuka, na waghania shairi huku machozi yatoka, kwa haya yaliyojiri ya Raila kuondoka. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Yanatutoka machozi, Wakenya sote twalia, amekufa kiongozi aliyetupigania. Alikuwa mtetezi, baba wa demokrasia. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Baba kama wasikia, twaomba utupe jibu. Ulipokuwa India ni yapi yalokusibu? Umetuacha twalia, Wakenya twapata tabu. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Habari tulosikia zilitugusa moyoni, alikuwa atembea huko India nchini, wala hakutarajia kwamba ataanguka chini. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Alipoanguka chini, huduma akapatiwa, ili apate afueni uhaiwe kuokoa. Baba kaingizwa ndani azidi kutibiwa. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Zikamwishia pumzi Raila yu mahututi, akawa tena hawezi, hasemi hafurukuti. Akaga kiongozi, baba akawa maiti. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Pole kwa Ida Odinga kupoteza la azizi. Pole kwa Winnie Odinga kukosa baba mzazi. Tumempoteza Tinga, kiongozi na mlezi. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Pole kwa Rosemary na pia Raila Junior, sasa imeshadhihiri baba amewakimbia. Twawaombea kahari, subira kuwapatia. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Pole ni kwa familia, pamoja twaomboleza. Msiba wetu jamia, sote umetumiza. Hili lililotokea ni vigumu kueleza. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Tumeshangaa Wakenya, tumebaki vinywa wazi. Kifo kimetupokonya kiongozi mkombozi. Hivi ni nani Mkenya atakuwa mtetezi? Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Siasa bila Raila, Kenya itakuwa vipi? Upinzani bila Raila, mambo yatakuwa vipi? Uchaguzi bila Raila, kura zitapigwa vipi? Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Kenya imeingia pengo, pengo lisilozibika. Kenya tumepata pigo lisilosahaulika. Ameondoka mgogo, safari ya uhakika. Baba Raila kwa heri, umeondoka mtetezi. Baba umetutatiza, umetuacha na homa. Mbona hukutueleza tukajipanga mapema? Mwendo umeumaliza, dunia umeihama. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Mzee Jomo Kenyatta kampe zetu salamu, na Moi ukimkuta mwambie maziwa matamu. Kibaki ukimpata mkono wake ushumu. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Huko kuna Jaramogi zamani katangulia, nenda kamwambie mengi ambayo yaendelea.
Mwambie siku ni nyingi tangu aje dunia. Baba Raila kwa heri, kuonana majaliwa. Shairi na malizia yatosha niloambia, siwezi kujizuia hapa Mwinyi nakomea. Nina kamasi kwa pua niandikapo nalia. Mwinyi Boko.
Hali ndo kama hiyo. Abu, kwa dakika moja, shairi umelisikia, umelionaje shairi kwa dakika moja?
Na wa uchungu.
Alafu utatuchezea shairi la kufunga kipindi tukiondoka.
Naam, kwa manufaa ya mtazamaji, nafikiri Mwinyi Bokoko huwa ni fundi sana katika utunzi na amekidhi mahitaji yanayohitajika kwenye ushairi. Ikikumbukwa kwamba kulingana na Dante Obocha, huyu ni Pele wa ushairi, mpia lugha sana, anayependa utanzu wa ushairi. Anasema kwamba ushairi lazima uwe zao la hisia za mtu kutoka moyoni. Anachokiandika, anachokigani kiwakilishe hisia halisi zinazotoka moyoni. Nafikiri Mwinyi Bokoko amekidhi hayo. Ikumbuka kwamba kwenye shairi lake amegusia kwa mapana sana maudhui ya kifo, majuto na utamaushi. Ametamauka kwa kuondokewa mlengo ambaye ni Raila Amolo Odinga. Vile vile ametumia mbinu kama mbinu elezi. Anaeleza kuhusiana na labda historia yake kutumia ushairi. Vile vile ametumia mbinu ya barua ambapo anatuma barua kwa wale waliotangulia mbele za haki, kina Kibaki, kina Moi, Kenyatta.
Kenyatta, mtaja Moi.
Anasema kwamba anamtuma Raila aweze kuwafikishia salamu, awaambie kwamba huku Kenya ya haya na haya yanaendelea. Vile vile anajutia sana anapojiuliza kwamba siasa zitakuwaje, kutakuwaje, hali ya uchaguzi itakuwaje utapoenda pale kwenye karatasi ya uchaguzi upate kwamba Raila hayupo, itakuwaje, hali itakuwaje?
Bila baba.
Tumezoea kwamba kila wakati wa uchaguzi Raila yupo debeni, lakini kipindi hata kuwepo, ameenda zake safari ya mwisho.
Lazima jina lake liwepo.
Na pia vile vile mtunzi analiwaza wanafamilia na Wakenya na wananchi wote. Anasema kwamba Winnie, Ida na Junior na Rosemary umewachaje?
Pole sana.
Wamebaki na majonzi zaidi. Vile vile Wakenya na wana jamii ya Afrika nzima kupitia ushairi wake. Mwinyi Bokoko ametekeleza wajibu wa ushairi vilivyo.
Haya, umemsikia na nadhani umemuelewa. Ndo uzuri wa kuwa na watu kama hawa studioni, wanakielewa wanachokisema na wana uhakika nacho. Tukimalizia kipindi, kuna shairi ningependa ulisikize kwa dakika kama mbili, alafu tutakuwa tumemaliza kipindi. Twende sasa.
Naam, hili shairi ni shairi linalosema kwamba hata turinge vipi, turinge tunavyotaka, kaburi ndio mwisho wetu. Hata tumeona cha kushangaza kwamba Raila hakuwa mtu mwenye maringo. Hili linazungumzia sisi, mimi na wewe hapo nje tunaringa, tunaweka hapo runinga Kishazi, tunakwambia tufuatilie mtandaoni au tufuatilie, una data, sio kwamba huna.
Tuliobaki hai sasa.
Tunakwambia tufuatilie popote pale, kuza Kiswahili, unaringa, lakini kaburi ndio mwisho wetu.
Haufuati.
Wacha tulisikize kitakavyokwenda.
Ringa utakavyoringa, kaburi ndo nyumba yako. Tuishi kwenye dunia tutakavyoona tuishi, tuishi kujivunia na Mwenyezi kumwasi. Tujue tutaingia kaburini, tutaishi Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Tenda yasiyo maana ya somrithi Jalali, ujione bora sana kufanya ukatili. Yuwaona Maulana adhabu zake ni kali.
Aha.
Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Ni nyumba inayotisha, ndani haina mwangaza, hakuna tanguwasha, yote imetanda giza.
Kaburi.
Ndiyo nyumba ya maisha, wenzio watakulaza. Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Kile cha sita kwa sita kitanda takiepuka, cha kamba watakuweka na shuka kukufunika. Hiyo siku hebu vuta fikiri kichwani weka.
Ringa utakavyo.
Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako.
Kaburi ndio mwisho wetu, hata uringe vipi.
Ile nyumba ya thamani ipo siku taiacha, wazigawe kwa makini mali ndugu wakicheka.
Ehe.
Utalazwa ardhini uwe mwisho wa maisha. Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Utalazwa peke yako maisha ya kaburini, jirani ya mali zako sifa tumasi hasani. Wapi ujanja wako ulotenda duniani? Ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Beti samaki komoni mwa jana inatoweka, ni ujumbe ulo ndani ukumbusho kadhalika. Tupendane insani na kumwabudu Rabbuka, ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako.
Ringa utakavyoringa.
Asante, ringa utakavyo ringa, kaburi ndo nyumba yako. Asante sana ndugu yangu kwa ukumbusho wako, umefika message senti.
Naam, anavyosema mwenye hatibu kwamba ringa utakavyoringa, kaburi ndio mwisho wako.
Ehe.
Nafikiri linasadifiana na shairi lake Mwinyi Bokoko ambalo ni shairi ambalo linabaki kwenye vichwa vya washairi. Alilitunga mwaka wa 2016 linalosema kwamba tunaringa tuna nini, tukifa sote twanuka.
Tunaringa tuna nini? Tukifa.
Yani nakwambia mambo kama haya ni mambo ya kuyatilia maanani kwamba tusiringe tungali hai, maana
Anasema Joseph Omondi anafuatilia kutoka Kisumu, anasema msalimie sana mgeni Abu Malenga.
naam.
Alafu kuna Brayo Rayo anasema anafuatilia. Kuna Bonvens Oyugi bwana anasema kazi nzuri.
Aha.
Alafu Oscar Mwalimu anasema nawapata vizuri tu, nikiwa hapa Kitere nadhani. Alafu niko ndani kutoka Friends Corner ni Ronald Omulo. Ni baadhi ya watu ambao wanafuatilia. Abu, tukimalizia kipindi, kuna wangapi wanakufuatilia?
Naam, naona hapa kuna mashabiki wetu wanao kwenye ukurasa wangu. Nampata Samantha Padir anasema yuko Kisumu Town, anasema anatupata kenye kenye. Vile vile kunaye Boniface Owuor Anasema ni mwanafunzi hapa chuo kikuu cha Rongo, anatufuatilia. Huyo ni mwanachawakiro chama cha Kiswahili. Vile vile kunaye hapa Luke Shikoli, mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili chuo kikuu cha Rongo, anasema anatufuatilia, anasema kazi nzuri sana, tuendelee kukipigania Kiswahili. Nafikiri huo ndio mwisho wangu.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka saa 2 hadi sasa hivi ni saa 3 na dakika 26. Weka miadi nasi, kuanzia saa 8. Pia tuna kipindi cha michezo na siku ya Jumamosi. Hii ni Kishazi TV. Tukutane wakati mwingine inshallah.
Naam, vile vile kabla ya kutamatisha, itakuwa vibaya zaidi nikiondoka kutambua watu wangu. Ni namaanisha mimi ni naibu mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili chuo kikuu cha Rongo, namaanisha kwa akronimu cha Wakiro. Hiki ni chama kinachoendeleza makuzi ya Kiswahili ndani na nje ya shule ama hata nchini Kenya. Vile vile kuna kampuni ya uchapishaji ya Marhaba Publishers ambayo pia ni mshiriki wa karibu sana na chama cha wanafunzi wa Kiswahili chuo kikuu cha Rongo. Niwatambue kwamba hapa ndipo makao ya ukuzaji wa lugha ashrafu ya Kiswahili. Mtazamaji mpendwa wa runinga ya Kishazi, nikukumbushe kwamba alivyosema Mwinyi Hatibu kwenye lile shairi kwamba ringa utakavyoringa kaburi ndo mwisho wako. Raila akiwa kwenye safari yake ya mwisho siku ya leo, tukumbuke kwamba tuache majivuno na majigambo, mwishowe tutakuja kuzikwa tu. Tuwe watu wa kuendeleza umoja, mshikamano, ushirikiano kama wanadamu, sababu nyumba tunayoijenga ni moja, nyumba ambayo ni uhai. Tusipiganie fito. Naam, huo ndo mwisho wa kipindi Kurunzi ya Lugha, nikiwa nimekuwa nahodha mwenza ambaye nahodha wetu Lazizi Mshairi na ameondoka kwa sasa, mimi nikiwa nahodha mwenza Abu Twalib Lukungu au ukipenda Abu Malenga Mkalitusi. Huo ukiwa ndo mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Tukutane tena Jumamosi ijayo, mpendwa mtazamaji. Hapa ndo makao makuu ya ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Shukran.